Mchezo huu kama ambavyo nimesema, hatukuwa tunajisikia tuko ugenini, tulikuwa tunajisikia tuko nyumbani. Tuwashukuru sana ubalozi wa Tanzania hapa Afrika ya Kusini kwa ku organize na kuwashirikisha Watanzania wote kutoka maeneo mbalimbali. Watanzania walioko hapa hawakuwa wametokea Durban peke yake. Najua watu ambao wametoka Cape Town, najua watu wametoka Johannesburg na maeneo kadhaa mengine. Kwa hiyo ni kushukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa niaba ya Wizara ya Habari, Utamaduni na Sanaa na Michezo na serikali ya awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo sisi wote tuko chini yake. Lakini kubwa, hizi ni nyakati nzuri kwa mpira wa miguu Tanzania. Tunafanya vizuri na ili ukiacha ushabiki wetu na vitu vingine vyote, ni nafasi ambazo pengine tunaandika historia na haitakaa ijirudie. Tunafanya mambo makubwa sana ambayo sisi tunayachukulia poa pengine, na ningewaomba tuyashereheshe kweli kweli. Mpira wetu umepanda sana, hukuwa unaamini kwamba siku moja tutakuwa na vilabu ambavyo vinaweza kucheza fainali za mashindano makubwa kabisa barani Afrika kama kitu cha kawaida tu. Ni kwamba hatuingii kwenye mashindano sasa hivi kushiriki, tunaingia kushindana na tunafanikiwa. Na moja ambalo nalisema ni kwamba kuna uwezekano mkubwa safari hii tukawa pia mabingwa wa kombe hili, miongoni mwa makombe makubwa kabisa ndani ya vilabu barani Afrika.